Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Leo hii tunatazama maneno machache ya lugha ya Kiswahili ambayo yameazimwa kutoka lugha ya Kiarabu. Neno la kwanza kabisa ni neno la kithiri, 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 kithiri. Kithiri maana yake ni kitu kilichozidi ya kithiri. Kithiri. Kwa hiyo kithiri maana yake ni kitu ambacho kimezidi au kikubwa tuseme. Kwa hiyo neno limetokana na lugha ya Kiarabu, kathiratun, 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 kathiratun. Neno jingine la lugha ya Kiswahili ambalo linatumika katika lugha ya Kiarabu au neno la Kiarabu linatumika katika lugha ya Kiswahili ni neno daima, daima, daima. Kiarabu linatumika kama daiman, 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 na maana ni hiyo hiyo kwamba daiman, mara zote, yani daiman, daiman, daima, daima. Neno jingine ni abadan, abadan. Neno abadan linatokana na lugha ya Kiarabu abadan. Abadan maana yake ni kusema kamwe, kamwe, au tukiita fakat, fakat kwa lugha ya Kiarabu fusha, lugha fasaha ya Kiarabu fakat, na lugha ya amia au ya lahaja ya ambayo inafahamika na watu wa Misri, hasasa Misri, Libya na kwingineko, wanatumia neno haras, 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 haras. Kwa hiyo ni hivyo, abadan, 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 unasikia asilani, yani abadan, kamwe. Neno jingine ni kila, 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 kila kitu. Kila kitu inatumika kila, kula, kula yaum, kula yaum, kila, kula yaum, kula yaum, yani kila siku. Kwa hiyo kila kula inategemeana, sio kula chakula, kila kama inaenda inataka kufanana japo kul yum, kul yum, kila siku, kul yum, kul yum, lakini Kiswahili tunatumia neno tunatumia kila. Kwa Kiarabu kula, kula yaum, kul yaum, kul yum, kul yum, kul yum, kila siku. Kiswahili tuna neno dawa, asili yake ni lugha ya Kiarabu. Kuna ajira, asili yake ni Kiarabu. Kuna maadam, kwa Kiarabu inatumika kama maadema, maadema. Alafu kuna nia, nia, nia ndio hiyo madhumuni. Kuna neno tajiri, tajiri, japo kwa Kiarabu tajiri maana yake ni mfanyabiashara. Sisi tajiri ni mtu mwenye hizi na mtu mwenye pesa, maana yake kama tajiri maana yake mwenye hizi. Wengi ni wafanyabiashara wenye hizi. Anyway, unaweza ukawa sio mfanyabiashara ukawa una hizi, lakini wenye nazo tunatarajia ni wafanyabiashara. Kwa hiyo neno tajiri kwa lugha ya Kiarabu tajirun ni mfanyabiashara. Alafu kuna neno tunatumia Kiswahili bei, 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 bei. Neno bei linatumika kama price kwa Tanzania Kiswahili, lakini kwa Kiarabu bei ni wafanyabiashara, wafanyabiashara yani wauzaji, yani wauzaji. Kiswahili tunatumia neno bahiri. Bahiri asili yake ni Kiarabu pia, bahirun, bahirun, mtu mnyimi, mtu mwenye au tunamwita maiza. Kuna neno maradhi, ni hivyo maradhi, marid kwa Kiarabu marid, maridun, maridun, maradhi, maradhi au kuumwa, maridun. Basi muhasibu, Mhasibu anabaki kuwa mhasibu kwa Kiarabu, Kiswahili pia tunatumia mhasibu. Basi nikutakia kila jema. Subscribe. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Shukran laka, shukran laki, shukran lakum, shukran bikum. Ahlan wa sahlan, ila liqa. Asante sana. Subscribe, share, comment, ujifunze vitu tofauti tofauti. Kuna neno linaitwa tofauti, tunatumia kwa Kiarabu tunasema muhtalifatan, muhtalifatan, neno tofauti, muhtalifatan, muhtalifatan, muhtalifatu, muhtalifatu, muhtalifatu. Kwa hiyo ni hivyo. Subscribe, asante.